Kampuni ya uchimbaji wa madini ya Acacia imeanza utekelezaji wa mkakati wa kuondoa raia wa kigeni kwenye nafasi za uongozi, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha rasilimali za taifa yakiwemo madini yanayonufaisha Watanzania. Mpango huo unaojulikana kama Rainbow ulianza kutekelezwa mwaka 2016 licha ya kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wazalendo katika migodi ya kampuni hiyo umesaidia kupunguza idadi ya wafanyakazi wa kigeni kutoka 448 mwaka 2012 hadi kufikia wafanyakazi 68 mwaka huu. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Miaka 5 iliyopita kampuni ya Acacia ilitegemea raia wa kigeni katika uzalishaji na uendeshaji.
Kufanya kazi na wageni ilikuwa ni fursa pamoja na changamoto.
Wageni wanapokuja wanakuja na vitu ambavyo ni technical.
Licha ya kuwa ni fursa, sasa kampuni hiyo imeona wakati wa uzalendo umefika ili kushika nafasi za wazungu wachache waliosalia kwenye nafasi za uongozi.
Rainbow Leadership Development Program ni program ya uongozi ya kampuni ya kuwaandaa viongozi ambao wataongoza wenzao katika kufikia malengo ya kampuni. Tulianza mwaka 2012, tulikuwa tuna wageni karibu 448. Kwa sasa tuna wageni 68 tu. Siwezi kusema kwamba tutawa phase out kabisa, ila nafasi zinazoweza kufanywa na Watanzania tutahakikisha zinafanywa na Watanzania. Tunaamini Watanzania ni mahiri na wanaweza na inawezekana.
Hii ni awamu ya sita ya wafanyakazi 93 waliohitimu mafunzo ya uongozi, ikiwa ni mpango mkakati wa kampuni hiyo kuwaondoa wageni waliosalia ambao ni asilimia 3.8 pekee.
Mambo mengi sana ambayo tumejifunza katika kozi hii, ikiwepo usuluhishi wa migogoro makazini.
Kabla ya kozi hii nilikuwa napata changamoto sana, especially mimi ni kama mwanamke kuongoza, chini yangu nina watu wa kiume pia.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.